Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema amani za Mola na rehema zake na baraka zake ziwe juu yenu kwa lugha ya Kiswahili. Tukiendelea na kipindi chenu kizuri kabisa, fikiri labda Ami Masoud Al-Ghaithi amekuburudisha katika vipindi vyake vitatu, lakini pia tukaona kwamba hajamaliza, na sisi tuna hamu ya kujua mengi kupita yeye. Tukaendelea tukaona kwamba tuendelee na kipindi cha nne ili tupate mengi kupita yeye, yawe ni mwongozo na vile vile mafundisho makubwa katika maisha yetu sisi vijana. Tupo naye leo inshallah Sheikh Masoud, assalamu alaikum,
Alaikum salam wa wabarakatuh.
karibu tena.
Ahlan wa sahlan.
Naona channel ya Istiqama imekupenda sana.
Na mimi nimependa vile vile.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Iombe dua Sheikh, iombe dua.
Inshallah Mungu atakubarikini inshallah.
Amin.
Itaendelea kwa uzuri.
Amin, amin.
Itakuwa naleta mazazi mema inshallah.
Amin. Wamkie ndugu zako watazamaji.
Mimi napenda kukuamkieni maamkio ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikirudia nikiuitikia salamu zako, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah akuhifadhi, akulinde, akuzindue hapa duniani na kesho akhira. Amin.
Amin.
Ami yangu mpendwa kabisa Ami Masoud Al-Ghaithi, bila shaka takharuj au kumaliza kwenu masomo katika nchi ya Misri pale Al-Azhar Al-Sharif ilipitia changamoto za mapinduzi ambayo yalitokea Zanzibar, vile vile mkawa mna ugumu fulani wa kuweza kumalizia masomo. Jambo lingine ni kuhusu swala zima la kuweza kuwasiliana na wazazi wenu hasa katika wakati wa masomo, pia katika wakati wa mapinduzi yenyewe. Ilikuwaje?
Tulipokuwa tukiishi Cairo na muda ulikuwa ni mrefu, siku zile hapakuwa na mobile za kuzungumza za mkononi wala hata za nyumbani.
Simu za mkononi. Na
Sisi wanafunzi hatukuwa nazo, wala wazee wetu wengi walikuwa watu wa shamba, wengine hawana simu kule, lakini barua ndo zilikuwa tukupelekea barua kwa posta na wakitujibu wao.
subhanallah. Na na barua za hofu na mashaka juu yenu.
Na
Naam.
mpaka yakatokea mapinduzi, ikawa kama tulivyozungumza, ametokea mapinduzi ndo mwaka ule tutomaliza. Mimi ndo umetokea Januari, mimi katika Juni na mtihani na kumaliza, ikawa mimi nikamwomba Mwenyezi Mungu nikamfanya mtihani na majonzi tunayo.
Subhanallah. Lakini pia samahani sana tena, samahani sana sana, lakini tukirudi nyuma kidogo ili tukasahau, mlipokeaje habari ya mapinduzi? Iliwafikiaje?
Tulipokea mambo yale kwa uzito mkubwa mkubwa sana, kwa sababu mapinduzi si mepesi.
Subhanallah taala.
Mapinduzi yalikuwa ya damu, watu wameuliwa, majumba yamevunjwa na wengine wamefungwa, na wazee wetu sisi hatuna mawasiliano nao.
Subhanallah taala. Subhanallah taala. Subhanallah taala.
Mahabari tulikuwa tukizipata za magazeti na za redio, na redio zinasema hivi na zinasema hivi, lakini
Radio. Subhanallah taala. Uhakika kamili mkuwa hamna uhakika nao.
hatuna uhakika nao kwa uhai au mimi mpaka nimemaliza kusoma, nimekwenda kusafiri, nimekwenda Iraki, basi mpaka nimeondoka Iraki kwenda Kuwaiti, mwaka wa mwanzo wa kazi, mwaka wa pili sijui kuwa wazee wangu hai wala sina habari zao.
Allahu akbar.
Wao walikuwa wamewekwa katika uzuizi, baba yangu, na hakupata nafasi ya kuniandikia wala kunipa habari, na wenzangu tulikuwa nao vile vile si wote, na wale palikuwa hapana habari zao vipi, lakini tunajua kuwa kuna watu wameuliwa na wengine wamefungwa.
Allahu akbar. Hofu mliokuwa nayo hapo, nazungumzia miaka mingapi kuanzia pale ulipotakharaji Misri mpaka umefika Kuwait hujapata habari zote kuhusu wazazi wako?
Hofu tulikuwa nayo, na yes, kama miaka mitatu sina habari yake yote.
Allahu akbar. Na kurudi hamwezi kupata taarifa. Barua je?
Kurudi ndo hapana ruksa, hata hatuna barua, hapana barua, hawezi kutoka barua kule.
Barua je? Haziendi. Aha.
Alikuwa hapana barua wala hapana watu wanaokwenda wanaorejea kutoka Unguja kwa muda mrefu.
Aha. Aha. Takharuj yenu pale Lazar ilikuwaje?
Tumemaliza pale Lazari ndo tukapeleka application kwa nchi za Kiarabu. Sisi tumesomea Lazari na masomo ya kidini na masomo ya lugha, na palikuwa pale kaletwa bwana mmoja alikuwa ndo ambassador wa Zanzibar, zama za ufalme Said Khalifa, anaitwa Ahmed Muhammad Nasr Lemki,
Ndio. Naam.
ambao huyu baadaye kaja Omani na kawa ambassador wa Omani katika German na katika naam.
Mashallah taala.
Yeye yule bwana akatuambia sisi, mimi nilivyokuwa hapa, japo kwa huo mwezi mmoja tangu kuja, nimejua na baadhi ya maambassador hapa, nitakupelekeni application page kwa jumani yenu. Wawili tumemaliza mwaka ule, mimi na mwenzangu anaitwa Sheikh Juma bin Muhammad bin Nasr Mazrui, Mungu amrehemu, tumemaliza Al-Azhar.
Ndio. Mazrui. Amin.
Akatupelekea maombi safarati mbili tatu, ikaja jawabu kutoka safara ya Libya zama za ufalme kule ayamu Sanusi, na Iraki ayamu Abdusalam Arif alikuwa rais kule, na Kuwait ayamu Abdullah Salim Sabah ambao waliokufa ni aila moja na huyu na katika baba zake huyu alikufa karibu hapo, naam, au ami yake au zikaja jawabu tunatakiwa huku na huku na huku, tumekubaliwa.
Ndio. Allahu akbar. Wajukuu zao. Allah rahma, Allah rahma. Naam. Naam. Mashallah taala.
Lakini sisi tukasema tujaribu Iraki, ndio jambo khairul umuri awsatuha.
Naam, naam.
Tukaenda Iraki. Iraki tena wakatupokea uzuri, tuwaonana mudiri wa taalimi thanawi fi wizarati tarbia wa taalim.
Mashallah. Mashallah taala.
Ilipofika kainuka katika maktabu yake akatuanik, akatuambia ahlan ahlan biabna Oman min Zanzibar,
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
nahnu nasaf ma hasala alaykum lakin nurahibukum fi al-Iraq wa marhaban bikum.
Aha. Aha. Tunakusikitikieni sana yaliyojiri kule kwenu Zanzibar kama ni mapinduzi, lakini pia karibuni sana katika nchi yenu ya Iraki.
Naam, naam, naam. Lakini tunasikitika walimu tumechukua karibu hapa Baghdad wameshakuwa fit, wamejaa na Basra wamejaa.
Ah, wamejaa. Aha.
Tunao pahala panaitwa Nasiria, iko katikati baina Basra na nitakupelekeni, tukupeleke kule, mtakuta watu watakupokeni na watakukaribisheni.
Naam.
Kaambia sisi tayari kwenda pahala popote.
Mashallah taala.
Wakatupa kutubu tayin za kwendea huko, pumzikeni leo, siku ya pili kapandeni muwasalati mwende kule.
Funge safari. Magari.
Gari yako magari mateksi.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu tukachukua kutubu tayin, tukakwenda kwenye station ya mabasi yanayokwenda, wakasema mnakwenda, tukamwambia Nasiria. Akasema acha tuzione rasail zenu. Akamwambia la, hamwende Nasiria yenyewe, mnakwenda Shatra, kijiji kidogo tabaa le mji mdogo katika muhafadha ya Nasiria, kijiji.
Allahu akbar. Allah, wapi huko Sheikh? Aha. Kijijini huko tunasema. Aha.
Sasa sisi tayari tutakwenda.
Allahu akbar.
Tukajitia ndani nini, tangu kiasi saa 5 mchana mpaka magharibi, jua linakuchwa, ndio tumefika kule.
Allahu akbar. Aha. Allahu akbar.
Iko nusu ya njia haina lami.
Lami.
Tumefika tumejaa vumbi, lakini tulikuwa wanaume wadume, tutakaa huku
Vumbi. Madume. Allahu akbar. Naam. Aha.
tutakaa tutafanya kazi.
Allahu akbar.
Wakatupokea uzuri, wakatukaribisha, na wanajua ile kesi yetu yaliyotokea kule Unguja, na unajua kuwa ni Omani vile vile ilikuwa si tayari kupokea walimu.
Ndio. Ndio.
Tukaishi mwaka mmoja kule. Baada ya kuisha mwaka wanatuambia hizi fomu mrenew nyinyi, uqud zenu, contract zenu, kubakia hapa.
Ndio. Aha.
Mimi nikamwambia sijui
Kama nitaendelea.
siendelei, na yule mwenzangu akasema siendelei.
Allahu akbar.
Mimi nilikuwa na raghba kwenda Kuwait, nilipromisiwa na yule mwenzangu kapromisiwa Saudia, atakwenda Saudia.
Naam.
Wakastaajabu sana, kwa nyinyi hamna nchi la Unguja wala Omani.
Subhanallah. La ilaha illa Allah.
Nikamwambia Mwenyezi Mungu yuko.
La ilaha illa Allah.
Idha kana abwab dual makfula, abwab samaa maftuha.
Aha. Maftuha. Naam, ma sha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Aha.
Tukenda Cairo tena kwa ndo tunaijaza dirasia.
Naam.
Tulipokwenda tumepewa barua za na tarbia taalim, tukachukue ticket katika Tayran al-Masri, maktab Tayran al-Masri.
Al-Masri.
Tumepewa kazi ya hujuza, tukachukua kule, tuambia wenyewe mna pasipoti gani? Nikamwambia sisi tuna pasipoti za Kiingereza, ilikuwa Unguja mahmia Ingilizia.
Ndio.
Nikasema la, mtahitajia visa, nendeni msafara al-Masria mkachukue visa. Jamaa, sisi tulikuwa kule tukisoma kule tulikuwa na ikama, sasa nendeni. Ambia tutakwenda. Tukaenda safara al-Masria, konsulia, tumekaa mimi na maktab ya consul, tumekaa mimi na Sheikh Juma Mungu amrehemu, tunazungumza Kiswahili kwa taratibu, kwa adabu zetu.
Amin.
Kuna bwana mmoja wa Kimasri anatusikiliza, akatuuliza, wenyewe mnasema lugha gani?
Kama ufedhuli vile.
Basi tunasema Kiswahili. Akatuuliza, kwa nini mnafanya nini hapa? Nikamwambia tunafanya kazi. Kazi gani? Nikamwambia walimu. Walimu wa kitu gani? Nikamwambia walimu wa Kiarabu.
Allahu akbar.
Akasema hii ndio mwisho wa dunia hii.
Alamati saa.
Alamat amarati yaum alqiyama.
Alama za siku ya Kiyama.
Na mimi yule mwenzangu kama nacheka cheka, nikamwambia la, si pahali pa kucheka hapa. Si pahali pa kucheka, mimi nitamweka sawa huyu. Nikamwambia, kwani wewe unamsikia mtu anaitwa Sibawayh?
Sibawayh.
Akaniambia namsikia. Nikamwambia Ibn al-Muqaffa. Nikamwambia namsikia Al-Bukhari, Bashar ibn Burd.
Naam.
Bas bas bas. Anaona mimi naingia deep. Akaniambia kwa nini naambia nini tena, mtoka wapi? Naambia sisi tunatoka Zanzibar na tunasomesha Kiarabu hapa. Akasema ala, Zanzibar التي كانت تابعة للإمبراطورية العمانية الكبرى.
Allah. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yeye akawa anatuhadithia sisi Zanzibar, سلطنة Oman ila aina mtaddat, imefika mpaka nchi ngapi?
Allah.
Kenya, Uganda, Zumburi, Mozambique, Somal.
Bujumbura.
Yeye anatuhadithia sisi.
Allahu akbar.
Kaambia ustaajabu, ustaajabu.
Usistaajabu. Sisi ni Waomani.
Sisi ndo abna Zanzibar wa abna Uruba wa abna Oman.
Wa abna al-uruba wal arabia. Allahu akbar. Allahu akbar. Baada hapo mkasafiri kwenda kuelekea Kuwait.
Kwa kazi tuna ijaza yetu miezi mitatu, alafu tu kila mmoja baada ya ijaza, mimi nikaenda Kuwait, baada ya Iraki, nikakaa kule kwa kufanya kazi miaka 8 mpaka kaja dawa adhima karima jalila min sultan al-muazzam jalal al-sultan Qabus bin Said طيب أرضاه ثراه أنه أبناء عمان في كل مكان يدعون إلى العودة إلى عمان، فلبيت الدعوة، tukaitikia mwito wake, tukaja Oman, tukaanza kutumika mpaka ikafika siku ya kutakaad.
Mashallah taala. Allah Allah Allah. Hafidhahullah. Watoto. Allahu akbar. Mashallah taala.
Mimi sasa hivi kutakaad.
Kwa hivyo mkaelekea nchi ya Kuwait. Hapo Kuwait mkaitwa wito adhimu kabisa na mfalme wetu Allah amrahamu Qabus bin Said al-Muazzam.
Naam.
Mkafika Omani.
Tukafika Omani. Mimi nilipofika Omani, alhamdulillah, na mke wangu Mungu amrehemu na watoto wangu,
Allah yarhamu. Amin amin amin.
tukafanya kazi tarbia utaalimu, ndo kazi yangu mimi.
Mashallah taala.
Nikaainiwa muwajih mantiqat Albasra fi Rastaq, wakati ule Rastaq taba lilbasra kullaha.
Mashallah taala. Mashallah taala. Mashallah taala.
Nikafanya kazi muwajih kiasi muda wa mwaka.
Mwaka gani wa Ami Masoud?
Naam,
Mwaka gani? Mwaka 70 na
73.
mwaka miwili baada ya utawala wa sultani.
Naam,
Naam, naam, naam, naam. Lakini mliingia Omani mwaka huo 73.
73. Naam, naam.
Naam, naam. Hapo ulikuwa umeshaoa?
Nimeshaoa, nimeshazaa.
Mashallah taala. Nani katika watoto wako alikuwa tayari unaye?
Wakati watoto wangu walikuwa, mtoto wangu mkubwa ni Dhalim na mtoto wangu wa pili Rashid
Rashid. Rashid wa Tayaran al-Khalij fi Bahrain.
Saleh Khaliji na Bahrain ambayo yuko hapa sasa hivi, na mtoto wangu wa tatu mwanamke vile vile kisha, na mtoto rafiki yako Ahmed kazaliwa hapa.
Naam, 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 naam. Yupo hapa. Naam, naam, naam. Mashallah taala. Ndio, ndio, ndio. Ahmed.
Tarikhi hiyo tuliofika, tarikhi hiyo tuliokuja kwa tayari kwa mwani peke yake, maanake atanasur Ahmed
Allahu akbar. Kwa hiyo huyo Muomani huyo. Ndio.
Hata Nasro watano.
Ndio.
Nasro alipokuja mimi hapa nikafanya kazi hapa Rastaq, alafu nikaletwa Maskati mushrif taalimi Masqat al-Asma, ikiitwa al-Asma siku zile, sio Masqat taalimia.
Ndio.
Hapa nikafanya kazi miaka mitatu nusu, wakanipeleka mulhaq thaqafi Saudia.
Mashallah taala.
Nasro akazaliwa Saudia, akazaliwa Saudia.
Safari ya Saudia tutazungumza baada ya mapumziko mafupi. Ami Masoud atuya radhi na wewe mpendwa mtazamaji, kama tutamalizia inshallah Sheikh Masoud atakuwa ana yake ya kusema baada ya kidogo. Kaa hapo, kaa channel yako inakupenda na ukaipenda.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira.
Wapendwa watazamaji, tumerudi tena katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi cha leo ambacho kinakwenda vizuri. Nimesikitika kwamba ni sehemu yetu ya mwisho tukiwa bado na mpendwa wetu, ami yetu, mwalimu wetu, Sheikh wetu Masoud Al-Ghaithi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Safari yako ya Saudia ilianzia wapi?
Kabla ya kuanza safari yangu ya Saudia, napenda kuwaamkia wasikilizaji na waonaji mushahidin, tahiyat alislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Amin. Wa alaikum salam. Naam.
Hapa mfika Omani kama nilivyozungumza mwaka tarikhi 1973 mpaka niliposhamaliza kazi Rastaki nikaletwa Maskati ya kitarbia wa taalim, vile vile mwisho taalim mantiqat Masqat.
Tatu.
Wizara ikaona naende Saudia mulhaq thaqafi masul taalimi fi safara 56 mpaka 59, na Nasro yule pale
Naam, al-Omani. Mashallah taala. Alizaliwa Saudia.
alizaliwa Saudia tarikhi hizo.
Saudia sehemu gani mlikuwa?
Jidda siku zile safarati zilikuwa Jidda kabla sijaenda Riyadh.
Jeddah. Naam, naam, naam.
Safara Omani ilikuwa kule.
Ndio, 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 ndio.
Nikaenda Saudia nikawa ninafanya kazi mulhaq thaqafi fi safara al-Omania fi Jidda, مسؤول عن الشؤون التعليمية، مشرف على الطلبة اللي هناك kama hivi kwa muda wa miaka mitatu nusu.
Aha. Kwa muda gani ulikaa Saudia? 3.5, mashallah. Kwa hiyo mlipata umra, mlipata hija wakati wa Saudia?
Umra hija nimepata na umra nyingi zilikuwa alhamdulillah.
Mashallah taala. Allah yatakabal minkum ya Rabb. Baada hapo mkarudi tena nchini Omani.
Nikarejea Omani hapa nikapelekwa kazini kufanya mahadi Islami sanawi, ilikuwa Luthia, kwa mimi mudir tangu 79 mpaka 85, miaka 6.
Mashallah taala. Aha. Ndio, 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 ndio. Aha. Khamsa. Mashallah taala, ukiwa ndio mwalimu mkuu pale.
Naam,
Aha.
naam, mudir mahadi Islami,
Ndio. Ulikuwa unaelimisha, unafundisha au ulikuwa ni mudiri muendesha?
mudir mahadi Islami.
Aha.
Naam,
Unaizungumzaje au unauzungumzaje enzi ya utawala wa Sultan Qaboos Hassan, na wewe uliwahi kuishi kuanzia mwanzo wa utawala wake mpaka pale alipofariki?
sisi sote tuliofanya kazi zama za ufalme wa Sultan Qaboos
Naam.
tunanyanyua mikono juu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyoitupa sisi kurejea Omani baada ya kutoka tulikotoka huko mbali mbali, na kwa kuitikia mwito wake aliotuita, tukaishi hapa kwa izza na karama na ihtiram na kuitumikia nchi yetu kwa juhudi zetu zote tulizoziweza.
Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Naam. Kweli, naam. Ndio. Naam. Naam. Allahu akbar. Kweli kabisa. Naam.
Tukakaa kwa muda tulikaa, na Mwenyezi Mungu ampe malazo mema, atayibu Allahu tharah, amghufurie dhambi zake, amlaze pamoja maa al-abrar wasalihin Wa hasuna ulaika rafiqa.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. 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 Ami Masoud, daima vipindi vyetu hivi kama nyinyi ni walezi wetu, wazazi wetu, walimu wetu, mashekhe wetu, napenda daima tunamaliza vipindi vyetu na nasaha ambazo zitawaelekea moja kwa moja vijana ambao hawakuyaishi maisha yenu, yawe hayo ni mawaidha kwao. Unatunasihi nini sisi wa vijana wa leo?
Alhamdulillah, sisi tumepata maisha namna kwa namna,
Naam.
tumepata khibra na tajarub idda, na yatupitia sisi inshallah hayatopitia watoto wetu.
Kweli. Kweli. Amin.
Maana sisi tumeishi, tumetoka katika nchi, tumeingia masomo nchi za ugenini, kabla hatujarejea nyumbani imetokea mapinduzi na nchi kupotea.
Ndio, ndio, ndio. Kweli.
Lakini la yughliqu Allahu baba rizqi an ahadin illa wayaftahu dunahu abwaba.
Naam. Allah, Mwenyezi Mungu hamfungii fulani riziki isipokuwa anamfungulia milango mingi.
Naam, milango mingi umefungwa, mlango mmoja, imefunguka mingapi?
Naam, naam. Allahu akbar, Allah.
Imefunguka Oman, tukaja tukarejea tukahudumia na mpaka leo tunaishi
Ndio. Naam. Naam. Nafikiri mlipoianza safari yenu ya kuelekea Al-Azhar Misri kutoka Zanzibar, hamkutegemea wala haikuwa akilini wala katika hisia wala fikra ya kwamba kuna siku mtukitoka huko Allah atayapanga, mtapitia Iraki, alafu tena utaenda Kuwait miaka kadha, alafu utarudi Omani, hutarudi tena Unguja.
Unguja. Ndio yote haya Mwenyezi Mungu anayafanya na binadamu anayatekeleza wala kuyajua.
Naam. Naam. Sami'na wa ata'na. Naam. Pia nafikiri labda vijana wa leo hasa kama sisi wajukuu, na wengine ni vitukutu, wanafikiri labda mlioyapitia nyie au kufika hapo mlipofikia, mmekuwa walimu, mmekuwa madaktari, mmekuwa labda wana vyeo, mna vyeo fulani katika jamii au mnaashiriwa kwamba ni watu kadha. Wanafikiri kwamba haya mambo yalikuja kwa kulalala, kusinzia sinzia, basi tu mtu ameamka akawa hivyo akawa tayari daktari. Ufahamu huu Ami Masoud, je, upo pahala pake au unasema unazungumza?
Ndio mfahamu wa kweli kweli, maanake tukuta sisi zama zetu ilikuwa sisi nyepesi zote, tumetupitia mambo mazito mazito, mahasat,
Kweli.
station mbaya mbaya, ngumu ngumu, lakini Mwenyezi Mungu akatupa moyo, tukawa wanaume, tukawa vidume, tukayapanda simba, tukayapanda mawimbi mpaka tukateremka nayo, alafu tukapanda tena mpaka leo sahira layali.
Ngumu ngumu. Na na Allahu Masimba. Ndio, na ya kuteremka mkateremka, ya kupanda mkapanda. Man talaba al-ula, atakayetaka utukufu basi lazima akeshe usiku.
La lazima.
Naam.
Alhamdulillah.
Taaluma ami wa vijana kama nasaha ya kutafuta elimu, wanahitajia nini, silaha ipi waibebe ili wahakikishe kwamba taaluma wanaipata na inajidhibiti katika akili yao, hatimaye inakuwa turjuma katika maisha yao?
Naam, naam. Taaluma na nasaha tunawapa vijana wetu, watoto na watoto wao.
Naam.
Awalan taqwa Allah, waman ya'tasim billah yahdihi
Allah, ucha Mungu. Allahu akbar.
liman wa yaqudu liman ila alfawz biljanna wanajata min annar wa yani maisha tayyiba fi dunya wa maalan hasana fi alakhirah.
Naam. Aha, imani inampelekea mtu kushinda. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yote hayo ndio nasaha zetu tunawapa.
Mwelekeo mzuri. Allahu akbar.
Na ulimwengu si daima ni wote mtamu, lazimu yako matamu na meumbwa matamu na machungu.
Naam.
Inshallah Mungu asiwaoneshe, lakini yakitokea waweze kuyakabili.
Machungu. Ndio, ndio.
Mungu hatuwaonesha wao wala vizazi wao wala watoto wa Kiislamu wote inshallah.
Amin. Amin.
Lakini sisi tumepita na tajarubu hizo, na Mwenyezi Mungu akatupa subra, tukasimama kidete.
Ndio. Alhamdulillah. Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subula, na wale ambao watakaotoa juhudi kwa ajili yetu basi sisi tutaongoza njia.
Naam, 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 naam.
Wa inna Allah. Kwa hivyo Ami Masoud, kwa ujumla historia yako hii inaonyesha kwamba ni kitabu ambacho kiko wazi. Kila mtazamaji atakayefuatilia vipindi hivi, kila atakayebahatika kusikia haya ambayo tuliyosema kupitia wewe, basi bila shaka itakuwa ni mwongozo na fundisho kubwa, hasa katika upande wa kustahimili, katika kutafuta elimu na vile vile na katika maisha kwa ujumla. Kwa kumalizia, Ami yangu mpendwa Ami Masoud Al-Ghaithi, taarifa zilizokuwa zinakuja kutoka Zanzibar wakati nyie mpo katika nchi ya Lazhar au Misri pale, zilikuwa ni taarifa za aina gani? Hali ilikuwa ni taarifa za kutishatisha kwamba mauaji kuna kadha, au zilikuwa ni propaganda ambayo ni katika redio na magazeti ambazo zilikuwa hazina ukweli katika uhakika wake?
Alhamdulillah, siku za kusoma sisi tulipokuwa kule tumeiacha Unguja ina usalama, wanasikilizana watu.
Naam.
Tumekaa muda mrefu tulokaa, hapakuwapo na ikhtilafat, machokochoko wala matusi, lakini ilipokamata siasa ikawiva, ikawa tena ndo kila mmoja anavuta upande wake na anaotia fitna wanatia, mpaka ikatokea mapinduzi, yakatokea yaliyotokea, lakini chuki.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio, ndio, ndio. La ilaha illallah. Na chuki.
Lakini Mwenyezi Mungu kafunga milango yake Unguja, kafungua milango yake Oman, na kama tunavyosema tunamshukuru aloinua Omani, Jalal Sultan Qabus bin Said taiba Allahu tharaa, na Mungu amuweke na mnyanyue na mpe umri mrefu na muwafikishe Jalal Sultan Haitham bin Tariq, yani a'azzahu Allah wa karamahu Allah wa wafaqahu Allah.
Naam. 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 Amin. Naam. Amin. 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 Naam. Naam. Amin. Naam. Ndio, ndio, ndio. Amin. Bila shaka aliyetuchagulia Allah kwa sababu Allahu huwa alladhi yati almulka man yasha, kupitia Qabus hakutuchagulia isipokuwa yule ambaye atakuwa kama yeye, labda huenda akawa anaendesha yale ambayo alikuwa ameanzisha, hatimaye Omani iwe vile vile kama tunavyosema Omani imani amani.
Naam, naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
Alikuwa huyu ni ami yetu mpendwa kabisa, ami yetu Masoud ibn Rashid ibn MASOUD AL-GHAITHI, akiwa amemina yake historia yake kuanzia hapo alipokuwa, alianzia kuanzia wazee wake, babu zake, kisha msafara wake mzima wa maisha hadi alipofikia Oman. Leo Ami Masoud, unaishi maisha gani kwa ujumla?
Sasa alhamdulillah, baada ya kuwa mishwar rihla tawila, alhamdulillah naishi ma kitabillah,
Naam. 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 Allahu akbar. Ndio. Allahu akbar. Aha.
nasoma Qurani, natadabbar ayatu, نركز في العبادة، في أدقق في المسائل الدينية، أحاول أعرف الفروقات في المذاهب الإسلامية، بل naziona ni furuqat basita, ila mtu alikuwa hazifahamu furukati zenyewe ziliopo ni khilafat fi ru'a fakat, kwa kufasiri tu, lakini al-aqida wa lengo ni moja ile ile.
Mashallah taala. Aha. Allahu akbar. Masha Allah taala. Allahu akbar. Hata tajma. Aha. Aha. Naam, naam. Ufahamu. Pale pale.
Mungu auwahidi umma alislamia, Mungu aziondoshe khilafat, Mungu atunusuru na kula mabaya, Mungu atuletee kula mema, Mungu auwahidi alam alislami ya rabbal alamin, iwe umma wahida mutakatifa mutaazira mutaawina mutahaba ya rabbal alamin.
Allahu akbar. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin. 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 Amin, amin, amin.
Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahu akbar. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillah. Tunamshukuru sana ami yetu, kama ulivyosikia amemalizia kwa dua nzuri adhimu kabisa ambayo labda nawe vile vile mpendwa mtazamaji umeitikia amin amin kutoka moyoni kabisa. Lengo kubwa kabisa ambalo analitakia Mwenyezi Mungu dua hii hiyo tulete umoja wetu na tuwe sababu ya kuunganisha kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamani nyinyi wote kwa kamba ya Mwenyezi Mungu basi na wala msifarikiane, na kumbukeni kwamba inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, na katika nyingine wa ana rabbukum fa'budun. Hakika dini yenu hii, umma wenu huu ni umma mmoja, nami ni Mola wenu Mungu wenu, basi ni abuduni mimi na niogopeni mimi. Asante sana Sheikh Masoud AL-GHAITHI, umefikisha, Allah tajalia hayo uliofikisha na mengineyo katika mizani ya mema.
Alafo, alafo, hayakum. Barakallahu fik.
Lakini pia channel Istiqama ni channel yako inayokupenda na unaipenda.
Allah يبارك فيك، الله يوفقك،
Utapohisi unataka kuja tena kuzungumza, basi mlango upo wazi kwa ajili yako.
الله يبارك فيكم. Mungu akuwafikisheni muendelee kuhamil risalat alislam, risalat Oman, risalat al-anbiya ya rabbal alamin.
Amin. Amin, amin. Amin. Amin, amin. Amin. Jazakallah khair.
Ya hayakallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo ambacho kilikuwa kinamhusu hasa ami yetu mpendwa kabisa Ami Masoud ibn Rashid ibn MASOUD AL-GHAITHI.
Hadi tutapokutana na wazee wetu, walimu wetu ambao waliorudi kutoka nchi mbalimbali wakarudi katika nchi yao Omani, imani imani. Kaa hapo hapo, ipende chaneli yako inayokupenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam.